Kuhusiana na tozo ambazo zimezungumzwa na waziri wa fedha Mheshimiwa Mwigulu Lameck Nchemba, na wengi wakisema we unatumika kwenye hili lakini ni kodi za serikali, ni kodi za maendeleo.
Kabisa.
Tukasema tumtafute Mwijaku, huenda ana lake jambo kwenye hili kutokana na matusi ambayo tumeona wamekutukana. Labda una lipi la kutueleza kuhusiana na kwanza ujumbe, nini kilikusukuma uandike ule ujumbe?
Ngoja nikwambie kitu kimoja kwanza. Unajua hizi zama za sasa hivi hatuishi tena kwa mihemko. Unajua zamani unakaa mtaani unaambiwa tuandamane, wewe hujui hata mnaandamana kitu gani? Tunaingia babani, hatukubali serikali hivi. Watu hatuishi kule. Na watu wanakuja pale kucomment ni watu wanaishi kwa mhemko. Kwa hiyo kuna watu bado wanaishi kwa mihemko. Ukiishi kwa mhemko ndio unakutana na vitu kama vile. She, unawezaje kuzidisi tozo wakati leo serikali imeweka wazi? Afrika huu, nitafutie nchi inayoendelea yoyote hapa ambayo imekusanya tozo alafu imeweka wazi tozo zao zimeenda kufanyia kitu gani? Hakuna. Tanzania chini ya Rais Samia Suluhu Hassan ndio nchi ya kwanza ambayo imekusanya tozo alafu imesema tozo imeenda kufanyia kitu gani. Kila mtu amemsikia Mheshimiwa Innocent Bashungwa, Mheshimiwa Waziri ameweka wazi wamejenga vituo vya afya 200. Shida. Sasa nyinyi baada mkae mfanye mlishukuru hilo, mnakaa mnalegeza mdomo. Oh, tozo zimekuwa nyingi. She, hakuna nchi inaweza kuendelea bila tozo. Na sisi tumeingia kwenye historia wa Tanzania ndio nchi ya kwanza tumekuja na tozo alafu tumeelekezwa tozo zimetumika kwa nini. Nenda Uganda. Nenda tu Kenya hapo, usiende Uganda, nenda Kenya tu. Kenya wana tozo kuliko sisi. Lakini Kenya hakuna waziri wala kiongozi aliyosimama kuelekeza makusanyo ya tozo ya miaka miwili imefanyia nini. Hakuna, wala huwezi kuuliza. Nenda Rwanda, nenda Msumbiji, hakuna kiongozi aliyosimama alosema tumekusanya tozo, makusanyo ya tozo tumefanya 1 2 3 4. Ni Tanzania pekee tumeingia katika kumbukumbu ya duniani, ndio nchi ya kwanza hata nchi zilizoendelea. Ngoja nimalize, usinikatishe. Leo hii viongozi Mwigulu Nchemba, Innocent Bashungwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu wangesema tumekusanya tozo tunagawana hela, wewe milioni 150, bilioni 150, bilioni 50, bilioni 10, mngefanya nini? Mngejua? Wangekia kwenye makaunti yao Ulaya huko, wangekaa wangepumzika, wangekula bata. Nyinyi mngejua? Na kuuliza wewe ungejua? Mngepiga kelele, mambo yanaenda wanakula bata. Lakini wao wanaonyesha jinsi tozo wamezipeleka kwenye kitu gani. Tazama foleni. Watu gari sasa hivi vipuri haziharibiki, bushi sijui kuharibika, shoka hapo haziharibiki. Ni lami. Wanatembea na lami. Angalia foleni, angalia mama hivi anafurahia. Wanafurahia lami kwa sababu wanakula. Hizi ni tozo. Tozo zao wanaenjoy saizi. Angalia barabara hii. Watu siku hizi ukuti gari zimeharibika, shoka hapo imevunjika, sijui ni ukuti, kwa sababu barabara hadi za mtaani ni nzuri. Sasa pesa serikali inatoa wapi? Mwache kuninyoshea mdomo na kunitukana. Mimi binafsi naumia. Najilaumu kwa nini tozo hazijakuwa zikisimamiwa toka mwaka 2000. Tungekuwa mbali. Mimi sasa pengine ningekuwa nishamaliza PhD yangu. Mimi nimeshindwa kuendelea na PhD kwa sababu ya riski sina. Kwa sababu ya riski sina. Nimekaa chini. Lakini imagine kama kungekuwa na fursa ya ukusanyaji wa tozo kama sasa hivi. Na mmemsikia Mheshimiwa Mwigulu amekwambia kuhusu tozo nini, kulipa kodi ya kupanga. Kumbe ilikuwepo miaka kenda huko. Lakini kulikuwa hakuna viongozi wa kuimplement, kuisimamia. Tumepata viongozi wanaosimamia, inabidi tushukuru. Mimi nilitegemea watu watakuja pale watasema Mwijaku tunaungana na wewe. Mimi ni miongoni mwa watu ambao nimetoa ahadi. Nitazunguruka mikoa 10. Tena na hii namfikishia salamu Mheshimiwa Waziri Innocent Bashungwa. Kupitia yeye tumeelewa kuwa kuna vituo 234. Mimi nitapita mikoa 10 nitapita kwenda kuhakiki vituo vya afya 10 na vinafanya kazi, vinatoa huduma kama alivyosema, ili niweze kuambia Watanzania msipige kelele. Huu ni wakati wa kumshukuru Rais Samia Suluhu Hassan. Ameamua kuto kufanya vitu kinafsi, ameamua kuachia nyinyi tunufaike. Angeamua kukusanya pesa akapeleka Ulaya, nyinyi mngejua, mngemuuliza rais, unaweza kumuuliza. Lakini rais anakubali kupanda ndege ya watu wengi. Hakodi private jet, anapanda ndege na maabiria wengine, alimradi kodi itumike ndani, pesa itumike ndani. Mheshimiwa Rais anasafiri mikoani na gari kutunza pesa ili sisi tuweze kunufaika. Wewe leo anakusanya tozo kidogo, unasimama mshipa, utakuwa una akili na utakuwa sio mzalendo. Hakuna mzalendo anaweza akasimama akasema tozo zinatumiza, ni mpumbavu wa hali ya juu.
Tozo ndio inaleta maendeleo she. Magari yetu siku tunanunua ma second hand, ma Toyota haya. Bushi ukipita njia mbovu bushi zinaharibika. Lakini angalia sasa hivi. Lakini acha hivyo, watu wamekuwa kama panado kwetu Kazuramimba ilikuwa kufika lazima ichukue siku 2. Sasa hivi panado inafika masaa tu inaingia. Leo mtu anasimama. Mimi nawaonya watu wote wanakuja kucomment kwenye ukurasa wangu, nawaonya. Nawaonya kama nilivyowaonya watu ambao walikuwa hawaelewi. Nawaonya msithubutu tena kuja kucomment pale ujinga. Kama nimetoka kwenye familia za kimaskini, nimetoka mkoani. Tulikuwa tunatembea kilomita, mtu unazima kutumia kilomita 5 au 10 kuifuata hospitali. Na uifuate hospitali unakutana na kituo tu cha kuchoma choma sindano. She, unaambiwa tumetengeneza vituo vya afya 234 ndani ya nchi ya Tanzania kwenye makusanyo ya tozo. Unaionyesha vipi kidole serikali? Unaidisi vipi tozo wewe? Tulipaswa tupige makofi, tufurahi, tushukuru kuhusu tozo. Hilo la kwanza. La pili, mimi nimesoma. Mimi nimetoka kuja kwangu Dar es Salaam, ni elimu ndio nilifanya nje ya Dar es Salaam. Tumetoka Kigoma Kazuramimba vijana hawa na moja tumeweka kwenye elimu ya juu. She, tunatakiwa tuwe proud, tuishukuru serikali. Sio wewe kwa sababu hujafanikiwa kusoma iwe excuse wengine wasisome. Watu wengi walikuja kutukana pale, wao hawakusoma, hawakupata nafasi ya kusoma. Sasa kwa sababu wao hawakusoma, wanataka na wengine ambao wamepata bahati ya kusoma wasihudumiwe. Umeona wapi? Umeona wapi? Kwa hiyo wewe kwa sababu hujapata nafasi ya kusoma ndio wengine wasihudumiwe. Wengine wanatakiwa wahudumiwe kwa sababu wamepata nafasi ya kusoma, wahudumiwe. Na ninakuhakikishia miaka 2 umeshasikia mgomo wa wanafunzi wa elimu ya juu? Umesikia? Mwaka huu umesikia mgomo wa elimu ya juu? Hakuna, kwa sababu mimi ni miongoni mwa watu walioathirika kwenye kupata mikopo. Mimi sikupata 100%, nilipata 80%. Miongoni mwa wanafunzi waliokuwa wanagoma University of Dar es Salaam, mimi niligoma boom.